Sheria hicho kitu tulikigusa, lakini pia mwanasheria huyu huyu alituelekeza sheria ambayo tunahitaji kuitumia. Alisema kwamba hichi mnachokidaia upande wa maslahi ya madiwani, hususan upande wa posho ya nauli, maana hicho tulishajua kwamba kinatubanaje, lakini tulilia sana mapato ya ndani upande wa nauli. Akasema tumieni namna ya kuwa kila kamati itoe mapendekezo yake ya kuomba hichi. Mimi nakumbuka hicho kitu, lakini na sisi kwenye kamati yetu nakumbuka tulipendekeza 120,000 katika maombi ya kamati yetu sisi kiwemo na wajumbe wenzangu. Kwenye kamati nyingine huko nao sijui walipendekeza nini, lakini mwisho wa siku kwenye nauli hapa tulisimama hapa hapa kwenye shilingi 10,000 baada ya kuona kwamba sheria gani inatubana kwenye hicho ambacho sisi tulipendekeza. Maana yake ni nini? Tunarudishana kule kule kwenye ile bajeti ambayo inatumika sasa hii 22/23. Maana yake hiyo bajeti imerudi vile ambavyo sisi tulikubaliana kuomba baada ya kuona kwamba sheria ilituongoza hivyo. Maana yake tulitegemea kwamba shilingi 10,000 ya nauli kutoka kwenye 40,000 tupate 50,000 kwa kikao. Maana yake 40 posho ya kawaida, shilingi 10,000 mahala pa nauli. Na ile bajeti 22/23 imerudi vile, hakuna mahala ambapo pamepungua. Na ndio maana hapa sasa sisi tunapata kuchanganyika kwa sababu hatujawahi kuiona hiyo nauli yenyewe, lakini bajeti haikupunguzwa chochote.
Ili ifikiriwe na sisi tupate maamuzi ambayo yanawezekana namna ya kuongezwa hii nauli sisi tuweze kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwenye baraza hili agizo letu ni hili: tukae tujadiliane, nauli iongezeke kwa gharama ya mafuta namna yalivyo. Naomba kuwasilisha, mwenyekiti, taarifa.
Inatakiwa kufuata taratibu na miongozo inayotolewa na serikali. Nafikiri afisa utumishi kuna ule waraka, sema bahati mbaya sijaubeba. Kuna waraka wa posho za madiwani. Sasa kama jambo litaamliwa, haliwezi tu likatolewa maamuzi, yaani litapita kwenye baraza, lakini haliwezi tu likaishia hapa. Litatakiwa kutolewa taarifa kwenye mkoa husika, kwenye wizara husika, ili liweze kutekelezeka. Na kuna mnapolalamika nyinyi, sio tu mnalalamika nyinyi, tabia ni Tanzania nzima, lakini kuna sheria fulani zinafanyaje, zina tufanye tusipate hiyo haki kama alivyosema mwenyekiti hapa. Sasa mnalalamikia mwenyekiti. Sasa sisi tuna chombo chetu na mna wawakilishi humu, kuna ALAT, tunaanzia mkoa, tunaanzia taifa. Mheshimiwa mwenyekiti ni shahidi, maoni yote hayo yanakusanywa, yanapelekwa kule, na katika wajumbe wa ALAT ambao wanahudhuria taifa, mwenyekiti anakuwepo na pamoja kuna wawakilishi na pamoja na mkurugenzi. Kwa hiyo vitu hivi ambavyo tunafuata sheria na miongozo haviwezi tu vikaishia hapa ndani ya baraza, wakati kule wizarani washakuwa wameshaleta miongozo yao. Kwa hiyo lazima vijadiliwe kwa pamoja na vitolewe maamuzi kwa pamoja. Mkumbuke madiwani sio tu kwa halmashauri ya Nanyamba, madiwani ni Tanzania nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hapo hakuna ongezeko la posho.